Baada ya ndoa,
Haya. Ah, usifanye umelala mara moja, umelala nini? Nilikwambia tuna kikao chetu cha dharura. Maanake pale nilikuwa sitaki kuongea. Yule mama alikuwa tena maandazi yote hayaingii, vitumbua vipande, kusikiliza umbea.
baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa,
Kwa mtapiko hule. Shuga umenasa. Na sio kunasa tu. Una mimba. Kwa hapo uniambie tu mimba hiyo ya nani? Kama ndio ya Bwana Joeli ujue.
Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Maana sasa mtihani ule utafuta wewe ni mkubwa. Aliyekuleta hapa hayupo. Unakulitafuta mimba kweli? Hivi una akili wewe? Hey. Maana bora hata yule chooni kuliko wewe sasa. Na kwa taarifa tu nikwambie, yule chooni alikuwa hajafanya chochote. Mimi nilikuwa nataka tu nimwaibishe tu, ajisikie aibu na mama yake nimkere kama ninavyomkera sasa hivi basi, lakini hajafanya chochote. Mimi nikopo mwanzo mwisho wa mchezo unavyoanza mimi nasikia mpaka mimi nilipoa baba hakufanya kitu, mtoto wa watu. Ila wewe ndio umetaka kutuzalilisha na kutuvua nguo.
Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Unajiliza nini? Haya, mimba ya nani?
Ya Joeli.
Ya Joeli. Sijui umebabaika na nini? Mwanamume kawachanganya, wewe ni dada yako. Umeenda kumbebea mimba. Yaani mwanamume malaya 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 mbwa. Nilivyoenda tu nimemkuta na mwanamke, wewe upambe. Mwanamke mwanamke, shepu shepu. Yaani wewe unaingia mara 10 na mbavu hizo. Vifupa hivyo. Umpate hata robo. Uende sasa hivi kwambie eti mimba yangu ukae na yule. Pale ni kuomba Mungu tu. Kwa ukababaika pale na ile TV au kile kisofa kimoja. Mpaka ukaamua kuzaa naye kweli.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya, kuna mimba bahati mbaya. Shuga, mimi hata sikuonea huruma. Na hapa nikwambie tu kwa mimba hiyo, hapa mizigo uwanjani tunaondoka. Unaondoka hapa. So unaondoka tu unaondoka.
Ningemsamehe.
Mimi anotuleta hapa hayupo. Wewe unakaa nani? Hapa tunaondoka. Cha kukusaidia tuende tu kwa Joeli tukajaribu hifadhi. Kama tutapata sawa. Kama tujaipata mizigo ngija ngija kijijini. Na uombe umkute mama yako mzima. Ukimkuta anaumwa, ukimkuta na maisha ya maeno mnamjua dakika mbili mbele. Utajua wenyewe. Maana ukikaa kwenye simu ndo maana kama siku tena. Kumbe unatafuta la kulitafuta na umelipata. Na usikae kabisa ukategemea eti mama mdogo tunaenda kijijini na si nini si tutakaa naye. Naenda kutafuta ubanda wangu. Bwana kae na walevi. Lakini kuliko kana viumbe kama nyinyi sitaki sitaki. Na yule mwenzako. Maana kama nitafuta la kushoto mwenzako ataenda kutafuta la yuko wapi leo? Toka asubuhi kama waga nani? Kwa kama mnayatafuta mtayapata. Mimi sina. Nitakusaidia tu kwenda kupiga domo kama tutapata hifadhi sawa. Kama tujapata hifadhi bye bye. Unasikia ile mizigo nginja nginja.
Ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa.
Unaona nilivyokuwa nakuita muda wote ulikuwa unisikia.
Sasa wewe kinachofanya umanuke kuita utafikiri mtu upo huko nje, kumbe wote tupo humu ndani kitu gani?
Kumbe unajisikia.
Yaani unavimba. Sio unanikuta nani kwanza? Yaani kitu usichokijua kwamba hapa mimi ni kwa kaka yangu. Na kwa kaka yangu ni kama kwangu tu. Sio unanielewa? Kwa hiyo yaani mjitahidi kwanza kupunguza kamdomo. Na sio kupunguza, yaani mjitahidi. Yaani kinachoniuma mimi ni nyinyi mnakula sana. Yaani mnakula sana. Yaani mpaka yaani unajua yaani najiuliza maswali. Kaka yangu yeye aliyatoa wapi?
Kwa kweli. Sasa kama wewe kwa kakako, mimi mwenyewe kwa dadangu. Yaani kama wewe kwako mimi mwenyewe kwetu. Sasa sijui unataka kuniambia nini hapo?
Nasemaje? Takutia mbao.
Hey, yeah! Hey, nitie. Nitie mbao. Yaani akija mdogo hapa yani kumwambia tu sijui pua, macho, filigisi kule.
Kwanza unataka kunitishia mama yako mdogo.
Hey. Hey, haya.
Yaani wewe kama ni kukupiga na kupiga na kuvunja vunja fomu yako mdogo anakuja nikuti mtanifanya.
Sasa kwa taarifa yako usidanganye. Mamangu mdogo ana mkono mrefu kama serikali. Sijui hata utakimbilia wapi akose kukupata wewe. Utakimbilia wapi? Ukaliepuka ilizama mtoto wa kiume wapi? Haya piga, nisikuhadisie. Yaani wewe piga ujionee. Piga eh.
Sawa, wewe mtu ongee kitu kimoja. Fanya hivi sawa. Wewe kaa chini na mama yako mdogo, sio mama yako mdogo. Mwambie apunguze kamdomo, kamdomo sana.
Haya, hiyo kazi sasa nikupe hivi. Uende ukamwambie bwana mama yake mdogo punguza kamdomo.
Baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa.
Ah, brazo. Vipi mwanangu?
Ah, vipi bwana?
Ah, fresh.
Kama kawa vipi?
Kama kawaida ndugu yangu.
Ah, fresh.
Ah, wapi hiyo mwanangu?
Ah, mimi kama unavyojua kaida zangu mimi mtu wa kuangalia mipira, kwa nilikuwa naingia zangu chini kucheki mpira kwanza.
Kweli inaonekana fresh. Ah, sasa mwanangu, hapa kuna issue moja nataka nikuulizie. Yeah. Kuna binti moja anaitwa Brenda. Ni mke wangu mimi. Sasa sijajua kama umefanikiwa kumuona au kusikia habari zake kwa sababu ni muda sasa haonekani.
Bwana, sikufiche kitu blaza. Kusema ukweli mimi najua kwamba umeoa. Lakini swala la mkeo mimi kumjua, mkeo mimi simjui. Alafu ukisema kwamba mkeo kapotea kiasi rahisi inakuwa sio kweli kwa sababu mke uliomuoa
Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Alafu utamwambiaje yeye ana kamdomo? Wewe mwenyewe mbona mdomo unao? Eh? Utamtaja yeye kamdomo?
Kwa nataka kunifanyisha mama yako mdogo mimi.
Wewe ujioni? Ujioni? Wewe ulimwonaje mwenzio kama ana kamdomo kukosa na wewe mwenyewe kuwa kana kamdomo?
Sasa ila sikie sasa. Mimi naona hapa kabla naendelea kuzunguka mguu tu iko hivi sawa.
Yaani hapa sikiliza, usinicheleweshe.
Subiri basi.
Kwanza unanichelewesha zangu. Yaani hapa umenisimamisha tangu muda huo hapo, mimi najua una jambo la maana. Kumbe ba jambo la kuongea. Mimi nataka niende zangu dukani.
Mimi unajua mimi yani mimi sasa. Huyo ni mimi naongea. Yale yote ilikuwa ni kama ila mimi Aisha ninakupenda.
Mtoto wa watu mie. Haya sasa. Muda wote. Ah, unachungulia chungulia kitu gani hapa? Acha niongee.
Taratibu.
Ah, mimi kuongea taratibu siwezi. Yaani hapa acha niongee. Muda wote, sijui kamdomo, sijui nitakupiga, sijui kitu gani. Baba kumbe ulikuwa na maana hapa mada haziishi. Inatoka mada hii na kuja mada hii. Haya. Wewe wote na unanipenda mimi. Mimi ninayejiona. Mimi ninayejisikia leo unanipenda mie? Ah, sasa kwanza nisikilize. Hey. Umeniangalia vizuri lakini. Mpaka umekaa huko na serikali ya kichwa chako eti ona kupenda. Umeniangalia vizuri? Niangalie. Sasa nikwambie tu kitu hicho kimoja, mimi sio level zako. Yaani mimi sio vitu vyako kabisa. Mimi nina vitu vyangu. Sinione hivi.
Unataka kusema kwamba mimi nikasome kwenye vitu vyako.
Yaani ipo hivi. Hey, tena mara 4, sio mara 2.
Au sio?
Hai, kwa kweli.
Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Matusi ya mama wakwe baada ya ndoa, nyumbani amani hakuna baada ya ndoa, maeksi kuru.
hawezi kupotea tu kiasi rahisi. Inakuwa sio kweli. Ila fanya kitu kimoja kwa sababu sina mkeo.
Wewe angalia tu, inaweza kawa siku fulani kuna sehemu kaenda au katokomea sehemu, ila siku yote anaweza karudi. Kwa hiyo ataporudi tu mazingira yatakuwa fresh. Kwa hiyo mimi naona swala hilo kusema si mkeo katoka kapotea nini, we chukua kidogo uvumilivu, mvumilie kidogo, labda anaweza awe siku yote anaweza akarudi. Simjui hata kama nikimuona ndio nasikia wewe umeoa Brenda si Brenda, lakini mkeo simjui.
Si basi poa ndugu yangu, haina shida.
Sema kuwa na amani.
Lakini kama ukisikia tetesi zozote za mtu anaitwa Brenda Brenda, nishtue mwanangu. Wewe niambie tu.
La, pole sana blaza.
Basi sawa mwanangu, pamoja.
Kama ndo changamoto, ila wewe amini hivyo kwamba ipo siku atarudi. Hawezi kama mkeo tu ushamuoa, atarudi, hawezi akabaki tu siku zote akawa anakaa sehemu watu wanajua mumewe yupo.
Basi poa.
Poa blaza.
Kuwa na amani.
Poa poa.
Poa poa.
Baada ya ndoa mambo yamebadilika, nimekuwa mtumwa wa lawama, sipumui, sipati amani. Baada ya ndoa mimi si bwana wa nyumba, kila mtu anataka kusema, hawajali mimi ni nani.
Mama, mimi hapa mwanao kanitongoza. Sasa nimekuja kwako kuomba ushauri. Ungeonaje mimi nikaolewa na mwanao ili mradi familia yetu isihangaike? Tukawa na familia hizo mbili.
Hivi una akili timamu wewe?
Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Eh? Umetumwa? Umeagizwa? Ila umeamua tu.
Matusi ya mama wakwe baada ya ndoa, nyumbani amani hakuna.
Hivi nyinyi kwenye familia yenu kuna muolewaji kweli? Dada yako ameolewa hata wiki mbili hajamaliza amekimbia ndoa. Mama yako siku ya ndoa mwanae anaolewa, yeye ametoroka ameondoka. Hivi nyinyi mna laana eh?
Mama, yani mimi hapa mimi nitatulia. Wala sitahangaika.
Chokochoko zote mlizokuwa mnazifanya, mmeona mmeshindwa, unalitafuta lingine, si ndio? Mm? Mna nia gani na familia yangu? Baada ya yote mliyofanya bado mnaona haitoshi? Eh? Hivi wewe kuolewa kabisa na mwanangu mimi. Nimeyasahau yale yalopita au? Ah, toka.
Ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa.
Amili! Amili!
Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Mbona kwa sauti kubwa kama ugomvi mama shida?
Mjinga wewe, mkaa hapo.
Mbona kama ugomvi mama, shida nini?
Hivi Amili, una akili timamu kweli wewe?
Nimefanyaje?
Yaani umesahau yale yote yalopita katika nyumba hii. Unataka kunirudisha upya tuanze mwanzo, si ndio eh? Wewe kumtuma mjinga mwenzio aje kuniambia pa unataka kumuoa. Wewe unataka kuoa familia yenye laana?
Yaani mimi nilikuwa naongea na mtanii yeye kachukulia serious. Ila sawa. Mimi mama nisamehe tu kwa sababu huu mpango mimi sikukushirikisha. Naamini ningekushirikisha hayo yote asingekuwepo. Ila tuachane nayo. Kwanza wewe alivyokuambia kama umemjibu.
Ataenda kukwambia mwenyewe kilichomtokea.
Sijui kama umemtukana. Sababu kama amefikia hatua ya kuja hapa kwako kukueleza nilichomwambia mimi, inaonekana kabisa mpango wangu huo unaenda hivi. Yaani wewe baki hivi tu nifanikiwe. Sasa kama umemtukana mamangu, umenianzisha upya. Yaani nitaanza upya. Kama sio matusi umemkimbiza wewe. Ila iko hivi. Mpango wangu huu hivi. Yule pale mimi sio kwamba eti nampenda kweli. Au kile nilichomwambia kwamba eti namaanisha, amna. Simaanishi na wala simpendi. Lakini nimefikiria mambo yanayoendelea humu ndani nitayajuaje? Sababu nikishajua mimi umeyajua. Tutayajuaje? Yaani nikafikiria kaka, nikaona njia sahihi ya kuyajua nimtafute huyu kwa sababu yule mdogo wake nimeshindwa. Na sio kwamba nimemfuata hapana, yaani nimeangalia tu nikajua kabisa hapa Mtaula wa chuo. Bwana nimfuate yule mkubwa kwa sababu yule mkubwa anaonekana ni wa kawaida, ni mwepesi mwepesi. Nikamfuata yani kwenye story ndio nimemwambia. Ili tu nikimrubuni yule akinikubalia kila kitu nitakijua. Yaani kuhusu dada yake kuondoka nitajua, kuhusu mama yake kuondoka pia nitajua, kwa sababu hii sio hali ya kawaida unajua. Yaani kinachoendelea humu ndani sio cha kawaida. Hao wanaonekana na mipango yao ya siri. Sababu kama mama yao alianza kuondoka, wakang'ang'ania kubaki. Dada yao kaondoka na ndo alikuwa mtu ambaye alisababisha wao wafike hapa, lakini bado wameng'ang'ania kubaki. Kwa nini wanabaki? Kuna kipi ambacho kinawasababisha wao waendelee kubaki kama hawana mipango yao ya siri?
Wewe una uhakika anaweza kukuambia kila kitu katika cha familia yao?
Mo nisahau. Mimi mpelelezi ujue. Na unaponisomesha hivi, yani mimi nia yangu yani nisome nije kuwa mpelelezi. Hapa nafanya field tu kwanza. Yule pale mimi na uhakika nikimvuta karibu, yani kamuweka hivi, yule mbona anasema? Yani yule kila kitu atasema.
Baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa. Oh.
Cha kutembea
Babu.
tangu asubuhi mtoto wewe.
Babu kushakushie mtuli hapo.
Yaani ungetuma wala usingeifanya hiyo kazi.
Mama.
Ila kwa kuwa umejiamulia mwenyewe yaka. Boroboro.
Naona leo viazi mapema.
Nifanyeje sasa? Nisubiri kupikiwa?
Mbika mwenyewe watoto wako hawapo.
Nina shida ya kupikiwa mimi. Mimi mkoma mpaka nipikiwe. Na mikono yangu miwili. Aka.
Ila wewe na familia yako. Ah, niambie kuna jipya gani leo? Maana nyumba yako ukitoka asubuhi ukirudi lazima uulize kuna jipya gani.
Ah. Maajabu tu humu ndani, kila kukicha yanazaliwa mapya.
Kuna nini tena?
Huyo dogo wake Blenda.
Nani?
Si yule mwenye mdomo mrefu, yule mwenye mdomo mkubwa kacha ijaba. Mtoto mwenye kifupi fupi, yule mwenye domo kubwa yule.
Kifupi fupi? Anasemaje?
Kaniletea uchulo leo, sijawahi kuupata mie.
We.
Nilitamani nimshike nimpige, lakini nikaona nitamvunja. Jela itanihusu mimi.
Kakufanya nini?
Nikashinda moyo wangu.
Kakufanya nini mama?
Nimekaa zangu hapo sebleni. Alikotoka huko. Mama, shikamoo. Hivi tangu lini mimi yule mtoto ananiamkia?
Kakuamkia.
Kaniamkia leo mwenyewe mpaka nimeona uchulo. Tangu lini mimi yule mtoto ananiamkia?
Ana lake jambo.
Tunapigana vikopo hapo kama mtu na mke mwenzie siku zote. Nikaona labda ana jambo la maana. Anataka kuniambia nisikatae. Nikamwambia kaa chini. Kajiweka pale chini. Mama, mimi nataka mwanao anioe. Eti Amili amuoe.
Ha? Yaani huyu
Kifupi sasa kumbe.
kifupi ndo mtaka Amili? Si bibi kabisa yule.
Yaani
Mdogo wangu bado mchanga kabisa anataka kuniharibia mtu.
mimi ndo nilipoona huu uchulo. Kwa maana sisi wale mpaka leo hatuna maelewano nao vizuri.
Mama, tupige simu kijijini, naona kuna mtu kashakufa huko. Maana sio dogo hili.
Hatari kwa kweli.
Sio rahisi.
Sasa kilichomkuta, kwanza alinichefua. Nikavuta picha ya nyuma ambayo ilikuwa imetutokea. Alafu leo hii anajikosha. Nikahisi kabisa huyu kuna jambo hili.
Kuna jambo, kuna jambo mama.
Sana, ni kama hapa kuna jambo hapa ili wanalifanya. Kwa sababu kama mama hao walishindwa, akakimbia akaondoka. Dada hao nao walishindwa, akakimbia akaondoka. Sasa naona wamemtumia huyu.
Na mimi na nalijua hilo.
Amili akakataa. Kanambia mama, mimi wala sina hata shida hiyo. Yeye nia na mazumuni yake Amili mwenyewe anavyoongea sasa, sijui kama kweli, sijui ananidanganya. Anasema yeye anataka kumpeleleza yule, ndio maana ameingia na gia ile ya kumtaka. Anajua yule akishakuwa anajulikana na nani, Amili anamtaka kweli.
Basi yeye atafanyeje? Atampeleleza ili ajue kwa nini mama yake aliondoka siku ya ndoa, ili ajue kwa nini dada yake kabla ya wiki mbili haijafika kaondoka kwenye ndoa yake. Maana haiwezekani sisi misukosuko kila siku iko kwetu tu kwa ajili yao, kila siku mitihani kwetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nimpeleleze nijue chanzo nini.
Hivi mama, unajua kama mwanao anatafuta matatizo? Haya ndio kwenye kupeleleza mimba tu imeingia. Kuna upelelezi tena?
Hilo pia nilimueleza.
Hakuna upelelezi kama huo. Haya, acha kama yalivyo, aliyotokea ameshatokea yamuhusu.
Nimemwambia upelelezi.
Mama, mimi nakwambia, mwambie mwanao siko pamoja naye. Sio kwenye huo upelelezi wake wala kwenye mambo yake mengine anayotaka kuyafanya. Na ndio hivi naingia zangu ndani kupumzika, sitaki shida na mtu mimi. Utajua mwenyewe na watoto wako.
Nasemaje?
Ndio hivyo mama. Mke wangu ana siku ya 4 sasa haonekani. Najaribu kumtafuta kila sehemu, sijampata. Na nikipiga simu yake haipokelewi na muda mwingine haipatikani kabisa. Sasa hii imenipa wasiwasi mkubwa sana, nimeshindwa kuelewa kwamba ni nini tatizo.
Kwa labda unaniambia nikamtafute, unaniambia unanijulisha, unaniambia yani sijaelewa, unaniambia nini yani?
Mama, yaani hadi nafikia hatua na kushirikisha hili jambo, ina maana sasa nimeshafanya kila njia, imeshindikana. Nimeshindwa kujua kwamba Brenda yuko wapi. Mama, mimi na Brenda hatujawahi kugombana wala hatujawahi kuwa na utofauti wa aina yoyote hapa ndani, lakini imekuwa ni ghafla tu, yaani sielewi kwamba ni nini tatizo hadi ameondoka.
Wewe yule ni mtoto aliyotoka kwenye mifupa ya kibinadamu na ana wazazi. Wazazi wake ndio sisi. Hujamuokota. Usiniambie hizo habari simuoni siku ya 4. Ninachohitaji mimi kumuona Brenda hapa.
Lakini mama, kama unavyojua shughuli zangu,
Lakini nini wewe bwana, tunamtaka Brenda hapa.
mimi ninatoka asubuhi hapa nyumbani, ninarudi jioni. Sasa nimetoka nimerudi sijamkuta. Nimejaribu kuuliza baadhi hata ndugu zake kama yule mdogo wako hivyo na shemeji wote wanasema hawaelewi au hawajamuona.
Unani?
Sasa mimi nifanyeje?
So umejaribu, mtafute.
Sijampata.
Umejaribu? Unajaribu kwa mtoto wa mtu? Afu yule ni mke wako. Utanabidi mimi kama mzazi eti rahisi rahisi tu sijamuona siku 3 siku 4. Unaelewa sijui? Unayaongea, unayasikia au unalopokwa tu?
Mama,
Brenda hapa. Kwa kazi yako na mtoto wangu vina uwiano gani yani vinaungana vipi? Eh? Yaani kazi yako sijui nini. Wewe. Unajua sijali nakaa kwako eh? Nakula chakula chako eh? Nahitaji mtoto wangu mimi hapa. Yule umemuoa na ukasema kwa tabu na raha mtakuwa wote. Kile siresi tukatoweka, umemfanya nini? Umemfanya nini mtoto wangu?
ndio maana hata mimi nashindwa kuelewa kwamba ni nini tatizo, yupo wapi?
Kwa hiyo hapo unanimaanishia ulikurupuka kumuoa, si ndio? Eh? Umetutoa kijijini kusherehekea shughuli ya mtoto wetu. Sisi hatujaondoka, mwanetu katoweka kila rahisi rahisi tu. Mama sijui kazi yako sijui wewe. Haujatujua sisi akili zetu. Hatujalewa tumelewa. Na tukilewa je? Namtaka Brenda hapa. Yaani usijue yule kichaa wangu kaondoka ukajua hapa mziki mdogo. Huu ndo mziki mnene sasa. Huu hautumii alcohol. Yaani huu akili zangu zenyewe tu zinatosha. Namtaka Brenda. Sijui nani jina lako, sijui nani nishakusahau. Namtaka Brenda hapa mimi. Na nikuulize swali kwanza.
Inakuwaje Brenda awe na mahusiano na yule Lasi rafiki yako?
Mimi sielewi kwa sababu imefikia hatua hata kwa huyo Joeli nimeenda pia, lakini sijamkuta. Joeli ana mke wake tofauti kabisa.
Yaani umenipa taarifa. Na licha taarifa, nimeshazijua hizi habari siku nyingi tu. Nilikuwa nataka kii yako ya kuniambia mtoto wangu yuko wapi. Yaani mtoto wangu mnapokezana na yule mbwa mwenzako yule Malasi. Wewe Malasi si ni rafiki yako? Inakuwaje tena Brenda ana mahusiano na Malasi? Eh?
Mama, mimi nimeshaenda hadi hapo kwa Joeli, lakini sijamkuta. Joeli ana mke wake tofauti.
Nimekuuliza hivi, inakuwaje Malasi awe mpenzi wake Brenda? Na ikiwa wewe ni rafiki yake, kwa hiyo mnatupiana mpira? Yule ni mpira?
Mama, mimi sielewi chochote kinachoendelea.
Wewe usinikalikie kati umenipotezea mtoto wangu. Masaa 24 nataka Brenda hapa. Na hapa haondoki mtu. Mpaka Brenda akamwe hapa.
Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Oh, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Matusi ya mama wakwe baada ya ndoa, nyumbani amani hakuna baada ya ndoa, maeksi kurudiana baada ya ndoa, mawifi kuchukiana baada ya ndoa, matusi ya mama wakwe baada ya ndoa, nyumbani amani hakuna baada ya ndoa, maeksi kurudiana baada ya ndoa, mawifi kuchukiana baada ya ndoa. Ah, shemeji una kesi.